Kuna watu ambao wameingia kwenye hali ngumu sana ya kimaisha, hali ngumu ya kiroho. Una chuki tu, una hali ngumu. Kuna watu ambao wana hali ngumu ya kiroho, hawana raha. Ni dhambi. Una hali ngumu ya kiroho, yani hauna raha. Mwisho unafikiri kwamba mke wako au mume wako ndio tatizo, lakini wewe mwenyewe you don't have even a source of happiness. Unajua ninyi mlioko hapa, muwe wanandoa, muwe wanafamilia, kama unataka mtoto akufurahishe, basi na wewe uwe na mtaji wa furaha. Kama unataka mke wako au mume wako akufurahishe, na wewe uwe na mtaji wa furaha. Lakini mume wako hawezi kuja kuwekeza kwenye jangwa la Sini. Yaani na watu ambao ni emptiness. Hakuna chembe ya furaha. Aliye na kitu atapewa, na yule asiye na kitu, hata kile anachodhaniwa kuwa nacho atanyang'anywa. Sasa kuna watu wachache hapa ambao wanalalamika, mimi mke wangu mimi niona kama ni tabu tupu, msuguano mtupu. Lakini ukienda kuangalia, huyu mwanamke ni mzuri, huyu mwanamke anajituma, huyu mwanamke ana uwezo. Tatizo huyo mwanaume naye hana mtaji hata wa furaha hata siku moja, ni wa kunungunika tu, ni wa kunungunika tu maisha yake. Kwa nini? Hana mtaji wa furaha. Sasa huwezi kubeba furaha wewe uitafute ya kwako. Kwanza nilishafundisha na acha nizungumze hapa. Happiness, furaha ni maamuzi ya mtu binafsi. Alafu Waswahili wa hapa Kijitonyama kwa Maua tunasema raha jipe mwenyewe. Ukisubiri watu watakupa raha. Sasa kuna watu ambao hawana raha ya ndani na unalalamika tu saa zote. Kazi yangu hainifurahishi, taaluma yangu hainifurahishi, bosi wangu hanifurahishi. Bosi akakufurahisha? Yaani mimi mchungaji Kimaro niko hapa nafanya kazi za management, nikae hapa kufurahisha watu ofisini kwangu kabisa wote, yani nawafurahisha. Nawafurahisha. Mimi ni comedy. Mimi ni comedian. Yaani mimi niko hapa kuwafurahisha watu. Mnanilipa kufurahisha watu? Niko hapa kuchapa kazi. Wahi asubuhi, praise team shika microphone, hawa sijui watehama kamera, hawa hivyo. Na sura yenyewe ni hivi, sura ya mbuzi. Pigie Bwana makofi anaeleweka. Haleluya. Lakini kuja kufika hapa unataka yani nakuja ofisini kama leader, kama kiongozi, kama manager. Alafu unafika nianze hello, hi, how are you? I love you. Yeah, I love you. Hata mama mchungaji hajui sentence hiyo alisikia lini kwa mara ya mwisho kwa rangi hii. Na jana ilikuwa kwa Resma. Kwa hiyo hata hiyo I love you haikuwepo.